Zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo sheria ya sadaka. Sadaka ni mchango wa hiari anaotoa mtu. Sadaka ni mchango wa hiari. Sadaka ni jambo la hiari. Fara ile zaka ndiyo nguzo ya dini na ni lazima, lakini sadaka ni mchango wa hiari anaotoa mtu kwa ridhaa ya nafsi yake, ama kwa kumsaidia mtu au kwa kusaidia taasisi au kupeleka mbele jambo la dini. Nifupishe tu kwamba kwa wiki 8 sasa ambazo tulikuwa tunatoa sadaka zetu, zinadhihirisha kitu kimoja tu, kwamba tunapokuwa na imani na pale tunapopeleka misaada yetu kwamba inafanya kazi sahihi, hakuna mzito, hakuna mtu atakayekuwa mgumu kutoa sadaka yake. Nirudie hapa ili mpigie mstari. Wiki 8 za michango kwa ajili ya harakati mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa misikiti yetu, tulianza na 600,000, mchango wa kwanza hatukutarajia. Tukapanda milioni 800,000, tukashtuka. Tukaenda milioni 1 sijui 810,000, tukasema inawezekana.
410,000,
Tukaja milioni 1,400,000 msikiti wa hapa, tukasema aisee, inawezekana.
2,800,000
Takbira zikawa kubwa. Mchango wa mwisho ulikuwa milioni 2 na laki ngapi?
Na 800,000.
Tafsiri yake ni kwamba kadiri tulivyokuwa tunaona sadaka yetu tunayoitoa inakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, imani na roho ya uchangiaji iliongezeka. Kumbe wachangiaji wapo, wachangiaji, watoaji sadaka kwa ajili ya dini wapo. Kilichokuwa kinaua hiyo roho na nia ya utoaji ni kutokuona kazi ya sadaka zao. Hilo ndilo lilokuwa linaleta tabu. Sijui sawa. Hilo tu ndio linaweza kuwa ni tatizo kwa wakati mwingine, pamoja na aya zilizotolewa na Sheikh sawa kuhusu ubahili wetu. Tuwaombe viongozi wetu wa dini watuondolee vikwazo vinavyotusababishia kuwa mabahili kwa kuona malengo ya sadaka zetu, kwa kuona yale malengo ya sadaka zetu. Inawezekana, si tumeweza? Imekuwa ni pongezi kwenye maeneo mbalimbali. Shinyanga mna jambo kubwa na sisi tunataka tuige. Nadhani tutakapokwenda kwenye hatua nyingine, kwa maana ya awamu ya pili ya uchangiaji.